Bukhakunga. Mlembe bosi. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Hebu tuone salamu kwa hewa. Asante sana, thank you. Mimi kwanza ni kusema shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi kama hii kuja kumwabudu leo, na tulisema tukuje leo tuombe na wakazi wa hapa Bukhakunga, sababu hapa Bukhakunga ndio mahali nguvu zetu zilitokea. Mnakumbuka wakati tulikuwa tuna campaign kwa by election ya Kabras West, hapa Bukhakunga ndio nguvu ya chama chetu cha DCP kilikuwa, na tumesema kwamba tukuje tumshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi hatuangalii ati oh, kanisa iko na watu ngapi, kanisa iko kwa kijiji gani. Sisi hatubagui, Mungu yupo kila mahali. Wanasema God is omnipresent. Huyu kuhuwa anaelewa kizungu vizuri kabisa, anajua maana ya omnipresent, kwamba kila mahali Mwenyezi Mungu hako. Ndiposa tukasema hata kama gari haziwezi fika hapa, umeona tumeacha gari kwenye soko kule, tukaambiwa kwamba tutembee kwa miguu tukuje hapa. Tukasema ni lazima tuje tuabudu na nyinyi. Mimi nashukuru kwa sababu kanisa ya Quaker, watu wa Quakers ni watu ambao mimi kibinafsi wamenikuza. Wakati nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa katika ile kikundi inaitwa Young Friends. Eh? Y? YFM. YFP. Yes. Mimi nilikuwa kwa hiyo YFP. Na nilikuwa nafanya michezo ya kuigiza kule Kakamega, Amalemba. Hapo ndio mimi nguzo yangu ya Kikristo ilianzia. So kusema tu asante kwa kutuzalia pia kijana Bramwell. Tumekuja kusema tu asante. Hata kama hatukufaulu kama chama, matokeo ilitoka, tulikuwa nambari 2, tulishindwa na karibu kura 500, 600. Niko na uhakika Mwenyezi Mungu akitupatia nafasi nyingine, huyu Bramwell anaenda kukuwa the next MCA wa hapa Kakamega. Jambo la pili, vile vile mnajua kwamba mimi kama Cleophas Malala mwaka wa 2022 niliwania kiti cha ugavana, na hapa Malava constituency mulinipatia kura asilimia 80, 80% of votes mulinipatia, si ndio? Wengine wenyu hamkuwa mainiona hata kwa uso, lakini mliamka asubuhi mkaenda kunipigia kura. Na mimi nazidi kushukuru. Hii mwaka wa 2027 nimeangalia jinsi vile Kakamega County utendakazi unafanywa. Nimeona yule gavana ambaye ako hapa, kwanza yeye ni gavana ambaye anapendelea upande mmoja. Huku Bukhakunga anakuja wakati anataka kura peke yake. Nakumbuka wakati juzi tukitafuta kura ya MCA hapa, mliona paka mandege zilikuwa zinakuja hapa kila siku. Wanaleta mchele, wanaleta sijui nini, mmewahi waona tena? Sasa mmebaki tu na ule Bramwell wenyu na huyu Cleo wenyu. Mimi nawaomba tafadhali, mwaka wa 2027 huyu gavana ambaye ako sasa hivi ni gavana ambaye anabagua. Ukienda kwake, barabara za kukuja huku, barabara za huku ni mbaya kabisa. Mvua ikinyesha, watoto wetu wasichana hawezi vuka hata mtoni wakienda shuleni. Mimi naomba tafadhali tubadilishe kidogo huo uongozi. Hata vile watu wanaandikwa kazi katika county government of Kakamega, hawaandiki kwa uhaki, hawaandiki wakiangalia jamii zote ziwe katika Kakamega County. Mimi nawaagiza nikiwa gavana wenyu, ile Public Kakamega County Service Board, ile shirika la kuandika watu kazi, itahakikisha kwamba jamii zote za Kakamega zimepata nafasi katika County Government of Kakamega. Na tutaangalia tujue kwamba kuna jamii ambazo zinaishi mahali tofauti, kwamba tukitaka kuandika Mnyala kwa mfano kazi, sio ati tukipatia Mnyala wa Navakholo kazi, Mnyala wa hapa Kabras West amepata. La, tutagawanisha tuwe na Mnyala wa kule Navakholo wapate share yao, na vile vile pia Mnyala wa hapa Kabras pia wapate haki yao katika county government of Kakamega. Mambo ya kubagua Wanyala ambao wanaishi upande wa Malava itakuwa mwisho kabisa, sababu watu wengi wanadhania ukifika Kabras ama Malava ni ya Kabras peke yake. Tuko na Wakabaras ambao watapata haki yao. Tuko na jamii zingine ambazo zinaishi hapa vile vile. Tuko hapa na jamii hata ya Wamasai ambao wanakaa na sisi hapa Kabras West, si ndio? Hao Wamasai watakuwa kwa serikali yangu, hao Wanyala wapo watakuwa kwa serikali yangu. So tusibague kwa misingi ya kikabila. Jambo la pili, vile vile pia masuala ya basari, naambiwa basari ya county haifiki katika maboma za watu. Ni wale ambao wanajulikana peke yao ama wako karibu na MCA na governor ndio wanapata ile basari. Mimi nitatoa policy. Nimesema basari yangu, mfumo wangu, kwamba pesa ya county government, ukiangalia zile vipengele za katiba ambazo zimeandikwa kwamba devolution, pesa ya county ililetwa isaidie counties. Hatuwezi kuwa tuko na pesa za county za basari karibu, tuko na karibu milioni 300 pesa ya basari, na tunaanza kupeana hiyo pesa inaenda kujenga shule za nje. Ati tunapatia mtu basari ambaye anasoma Thika High School. Sasa pesa ya Kakamega inatoka hapa inaenda kule Thika High School. Thika High School wako na pesa yao kwa Kiambu County. Mimi pesa ya Kakamega County nikichaguliwa kama gavana itakuwa kwamba nitapeleka kwa day schools za Kakamega peke yake. Day schools. Day scholars wote wa Kakamega nitawalipia, tutagawanisha, tutahesabu ni watoto wangapi wako pale, tu divide kwa hiyo milioni 300 400, tutume kwa shule zetu za day school. Kama hapa Bukakunga tunaleta pesa ya basari hapa, na kila mwanafunzi ambaye anaenda day school anapata, so that kama fees ya day school ni shilingi 10,000, county government ikilipa shilingi 6,000, mzazi anabaki tu na shilingi 4,000, na tunapatia kila mtu mara moja. Hakuna mambo ya kuapply. Alafu wale watoto wetu ambao wanasoma nje ya county yetu, kuna wale watoto ambao wametoka hapa wanasoma kule nje. Sasa mimi nitaambia wabunge ile CDF bursary kwamba nyinyi msipatiane pesa kwa day schools. Mimi nishamalizana na kila mtu wa day school. Pesa ya CDF ndio itapatiana bursary ya kuenda kule college na kuenda university. Si tutakuwa tumetumia pesa yetu kujenga shule zetu. So mimi naomba tafadhali mnipatie nafasi, niko na mawazo mazuri, lakini above all ninataka maombi yenu, sababu hii sera yote, hii nguvu yote, bila maombi ya kanisa it's an exercise in futility. Sasa mtaniombea jameni? Na hii kanisa yenu haina ile ngoma ile mzuri ya kupiga Imeharibika? Itabidi ninunue hiyo ngoma niweke kwa kona hapa. Mkikuja mnaniombea vizuri sana. Na mwisho nikimalizia, mumeona vile taifa letu linaendelea. Taifa letu haliendelei vizuri. Sisi tumesema sisi ni watu wa one term. Tunataka serikali ambayo iko hapa sasa hivi iende wapi? Mbali. Kwa sababu ni serikali ambayo imeturegesha nyuma kimaendeleo, na tumesema wale viongozi ambao wanaongoza mwongozo wetu, tuko na Rigathi Gachagua, tuko na Kalonzo, tuko na Matiang'i, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na viongozi wengi kabisa ambao tumekubaliana tushikane kama United Opposition na tuchague kiongozi mmoja. Tuko na kina Babu Owino, wakina Edwin Sifuna, wakina Orengo, wote tunashikana. Ile kitu mimi ningependa muombe ni umoja wa United Opposition. Mumeona jana kwa magazeti serikali inatupa vicheche kwamba ati mimi nimekosana na Rigathi Gachagua. Hiyo yote ni porojo, ni kutaka kwamba sisi tugawanike ndio serikali ifanye nini? Ipite katikati.
Mimi ningependa kuambia leo hapa, nimeingia hapa nikaona karibu nusu ya kanisa iko na shati ya DCP. Kwani shati ya mnalalanga nayo ama mnafanyanga nini? Eh? Nimeona sokoni yote kila mtu amevaa shati ya DCP. Ningependa munipatie nguvu kama naibu wa kiongozi wa DCP. Munipatie nguvu. Mimi nikipata ni nyinyi mmepata, si ndio? So ningependa kuwaomba mjiunge kwa chama changu cha DCP. Sababu hiyo ndio chama ambayo mnajua mtu. Wewe mama unajua Oburu Odinga? Unaweza fika kwake? Umaiona yeye? Ah. Haujui Oburu Odinga? Kwa TV. Sasa wewe wakikupatia hapa Oburu Odinga na wakupatia hapa Cleophas Malala, ninyi mtachagua nani? Si mimi mnanionanga? Si mimi ni wenyu? Sasa wakikupatia chama ya Oburu Odinga na chama ya Cleophas Malala, mtaingia kwa chama gani? Sasa wakikupatia ODM na wakupatie DCP, mtaingia kwa chama gani? Bas. Siasa ni yule ambaye ako karibu na we. So tafadhali msimame na chama changu, mnipatie nguvu. So leo tumekuja tu kuomba na kusema kwamba tutarudi tena. Hamukuwa na harambee yoyote tena, hamkutualika, tulikuja wenyewe, si ndio?